Mafunzo ya mtoto anaanzia toka pale mama anapojiandaa kushika ujauzito na baada ya hapo, baada ya kujifungua pia. Lakini kuna taratibu nzuri ambazo kitaalamu wanashauri juu ya unyonyeshaji wa mtoto. Leo hii tunaenda kufahamu vizuri juu ya unyonyeshaji wa mtoto chini ya umri wa miezi 6. Na karibu sana mtazamaji wa TV kwenye kipindi cha Afya Jamii, ambapo bado tunazidi kukuelimisha juu ya masuala mbalimbali ya afya ambayo haya pia yanakuwa na kujenga vizuri. Na tuko naye mtaalamu wa lishe na chakula kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Habari za siku nyingi?
Nzuri Mr. Mihambo, habari za kupotea?
Naam. Nzuri, ni siku nyingi sana Olympic Kilimba.
Namshukuru Mungu tunazima.
Una majukumu yanaendelea kama kawaida.
Nashukuru Mungu, asante.
Na tuangalie sasa hatua muhimu zile za kunyonyesha mtoto kwanza. Naam.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa leo kipindi cha Afya Jamii itabidi tuongelee zaidi juu ya unyonyeshaji wa watoto chini ya miezi 6. Kwa nini tunasema unyonyeshaji? Tutaanza na neno na unyonyeshaji kwa ujumla. Unyonyeshaji unatakiwa ufanyike baada mpaka miezi 10 na 24 au miaka 2 kamili. Lakini kuna kipindi ambacho ni cha muhimu sana. Tunasema ndani ya miezi 6 mtoto wetu anatakiwa apate maziwa ya mama pekee bila kupewa kitu chochote kile, hata maji hayaruhusiwi. Hapo ndo tutakapozungumzia kwa kirefu zaidi. Lakini maziwa ya mama ili yawe bora, yawe mazuri, yanatakiwa maandalizi kabla ya ujauzito. Yaani tunamaanisha anapoanza kutegemea kubeba mimba, kufikiria, ndipo anapotakiwa aanze kujiandaa ulaji wake mpaka atakapoanza kunyonyesha ili apate maziwa bora kwa ajili ya ukuaji na maendeleo mazuri ya mtoto.
Lakini mtaalamu wa lishe, tunaona kuna baadhi ya wanawake ambao ni kama wanaogopa kunyonyesha watoto, hasa wakisema kwamba wanaweza wakabadilika maumbile na vitu kama hivyo, unajua. Lakini tafiti zinasemaje?
Ni kweli kuna dhana hiyo inaonyesha kwamba wapo wadada siku hizi ambao hawapendi kunyonyesha na wanafikiri kwamba wakinyonyesha hali yao ya kimaumbile inaweza ikabadilika. Lakini sasa kwenye tafiti inaonyesha ni tofauti, kwamba unaponyonyesha vizuri kuna baadhi ya vitu, magonjwa ambayo yanaweza yani katika unyonyeshaji ikawa ni kinga kwako, kwa yule mama ambaye ananyonyesha. Kwa mfano, wamama wote wasiopenda kunyonyesha ni rahisi sana wanasema kupata tatizo la kansa ya maziwa ya titi. Na wapo ambao hawapendi pia kunyonyesha, ni rahisi sana kupata matumbo yao kuwa makubwa na uzazi wake, yani tumbo la uzazi lisirudi katika hali ya kawaida. Lakini pia katika kile kipindi cha mwanzoni pia inaweza mama yule akatokwa na damu kwa wingi kwa sababu tu ameacha kunyonyesha katika kile kipindi, hasa kile kipindi cha mwanzoni baada ya kujifungua. Kwa hiyo ndugu Mihambo pamoja na wanajamii ambao mnanitazama katika kipindi hiki cha Afya ya Jamii, leo ningependa kuwashauri kina mama wasiopenda kunyonyesha wakifikiri kwamba unaponyonyesha unapungukiwa au mwili unaharibika. Jibu ni hapana. Tunawashauri kina mama wanyonyeshe ili baadhi ya magonjwa ambayo si lazima mtu kupata yasiweze yakawatokea wao. Kwa mfano kama ugonjwa ambao sasa hivi unakwenda kwa kasi sana wa kansa za matiti.
Lakini takwimu zinasemaje, mtaalamu wa lishe sasa?
Katika suala la unyonyeshaji kwa ujumla bado kuna tatizo, kwa sababu inaonekana kwamba 50% tu ya kina mama ndio wanaonyonyesha miezi 6 bila kuwapa kitu chochote watoto. Na inaonyesha kwamba 97% tu ambao ndio wanaonyonyesha kuanzia pale anapozaliwa mtoto mpaka anapofikisha mwezi mmoja. Wale wanaweza kuweka hali, wana kusema maintain ni kufanya nini? Wanaiweka ile hali kwamba wanaweza kunyonyesha bila kuwapa kitu chochote watoto, hata maji hawapi. Lakini kadri tunavyoendelea mtoto anavyokuwa kuanzia miezi 2 mpaka 3, kwa kweli kiwango kinapungua mpaka kufikia 50% hivi. Kwa hiyo mpaka mtoto anapofikisha miezi 3, wamama wengi wanakuwa wameshawaanzishia vyakula au maji.
Na ukishuka chini zaidi mpaka asilimia 25 mpaka 50 hivi unakuta watoto bado wameshachanganyishiwa maji kwa ujumla. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla hali halisi kwamba asilimia 50 tu ya wamama wanafanya hili zoezi tunalolisema la unyonyeshaji miezi 6 bila kuwapa chakula au kitu kingine chochote. Japokuwa kwa nadharia wamama wote wanaelewa kwamba natakiwa ninyonyeshe mtoto miezi 6 bila kumpa kitu chochote hata maji. Lakini ukienda kwenye uhalisia, ukimbana vizuri mama katika hali tunapofanya kazi zetu, anakuambia nimempa maji kidogo. Kwa hiyo bado kuna tatizo kama hilo lipo.
Lakini pengine aweze kufikiria labda ni majukumu ya kazi ambayo yanamfanya mama asiwe na uwezo wa kumnyonyesha vizuri mtoto kwa muda wote wa miezi 6.
Na hapo ndipo ambapo leo kwa kauli mbiu ya mwaka huu, unyonyeshaji ni ufunguo wa maendeleo endelevu.
Ni kauli mbiu nini hiyo?
Ni kauli mbiu ya mwaka huu ya unyonyeshaji ambayo inaanza wiki ya unyonyeshaji tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8. Kwa nini tumesema hivyo? Ni ili kuhamasisha kina mama, kwa sababu moja ya kitu au moja ya sababu kubwa ya watu wasiweze kunyonyesha inapotakiwa miezi 6 ni ile hali ya kina mama kuanza kushughulika na shughuli mbalimbali za kujipatia kipato, yani wanaoenda kazini, wanaofanya biashara. Baada ya miezi 3 mtoto anakuwa anaachwa pale nyumbani. Unyonyeshaji ni ufunguo wa maendeleo endelevu. Sasa tunasema unyonyeshaji inawezekana kweli, kwa sababu unaweza ukakamua maziwa ukahifadhi vizuri. Maziwa yanaweza kuhifadhiwa sehemu ambayo ni ya kawaida bila friji kwa muda wa masaa 8 yasiharibike, na yanaweza kuhifadhiwa kwenye friji masaa 24 yasiharibike.
Lakini hapa mtaalamu wa lishe tunaona pia kuna changamoto bado katika maofisi mbalimbali, si ndivyo? Kuruhusiwa pengine hata mama kuja kuingia na mtoto wake ofisini kuendelea na kazi, lakini kwa nchi za jirani unaona wanafanya hilo. Afu kisha tuangalie kwenye faida sasa za kunyonyesha hasa hasa kwa mtoto. Naam, tuanzie hili la sera. Mjafikiria pengine hata kushauri serikali kuruhusu na sekta binafsi kuruhusu akina mama waingie ofisini na watoto wao na kuendelea na kazi, lakini pia akimnyonyesha mtoto?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli kama ulivyosema, nchi za jirani wameshaanza, lakini hata sisi katika njia nyingine ya ambayo tunayo sisi tunawashauri kukamua maziwa kina mama. Mama kuruhusiwa mapema kabla ya muda wa kazi kuisha, anatoka saa 6 ili amuwahi mtoto. Lakini kwa njia hiyo bado haitoshi. Unakuta mama badala ya kuendelea kunyonyesha maziwa yao wenyewe bado wanawapa maziwa mbadala. Lakini sisi tunataka mama mtoto afikishe miezi 6 ndio aanze kupewa vyakula vingine, au asipewe maziwa ya aina yoyote yale kwa kile kipindi, atumie maziwa ya mama pekee. Ndio maana tunasema maziwa ya mama pekee yanatosha. Hivyo ndugu watazamaji, tunashauri sana wale wafanyakazi, ni vizuri kukamua maziwa, kuyahifadhi, na kama utaona kwamba haujaelewa vizuri, onana na wataalamu wa chakula na lishe ambao wanaweza kukuelekeza jinsi gani ya kukamua maziwa ya mama ili mtoto wako aweze kupata maziwa ndani ya miezi 6 bila kumpa maziwa ya aina nyingine yote isipokuwa maziwa ya mama peke yake, wala kumpa chakula chochote kile. Asante ndugu mtangazaji Mr. Mihambo, kuna faida nyingi sana juu ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama peke yake bila kumpa kitu chochote. Faida za unyonyeshaji kwa watoto hasa maziwa ya mama pekee ni nyingi sana kwa mtoto, na pia zipo faida nyingine kwa mama kama ambazo tulizitaja mwanzoni. Ndio maana tunapenda wanajamii kwa ujumla pamoja na Mr. Mihambo watu wapate kujua kwamba kuna faida ambazo tunahitaji na waweze kuelewa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasaidia au vikazuia mtoto asije akapatikana katika mazingira ambayo sio mazuri, nikisema akawa hana afya nzuri. Faida mojawapo kubwa ni kwamba maziwa ya mama yanafaa, yako tayari wakati wowote, anaweza akapewa mtoto. Lakini pia mwili wetu huu una uwezo wa kutengeneza maziwa ya mama yawe ya kutosha kwa mtoto kulingana na uhitaji wa mtoto Pasipo kuongezewa kitu chochote kile, iwapo tu mama atakuwa amekula vizuri. Anapokula vizuri mama, mtoto naye anapata virutubisho vizuri, maziwa yake yatakuwa yana virutubisho vingi.
Mtaalamu, pengine unaposema vyakula vizuri mama ale, ni vipi hivyo?
Nashukuru kwa swali zuri sana kwa sababu hilo ni tatizo mojawapo kubwa sana hapa Tanzania kwa kina mama wengi. Awali chakula tunachosema mlo kamili, inawezekana ni kwa sababu ya ile mabadiliko yaliyotokea kipindi cha ujauzito, kuna baadhi ya vyakula wanakuwa hawavipendi, au inawezekana ni kutokuelewa kwa kina mama kwamba anatakiwa anyonyeshe, kwa hiyo maziwa yanatokana na chakula alichokula, au inatokana na hii tabia iliyoingia sasa hivi, watu wanasema kwamba hawataki kuwa wanene, na hasa kipindi cha baada ya kujifungua. Kwa kawaida mwanamke akijifungua kile kipindi anaongezeka uzito. Sasa wadada wengi wanakuwa hawapendi, kwa hiyo wanakuta wanajinyima chakula. Sasa unapojinyima chakula huwezi kutengeneza maziwa ambayo ni bora kwa mtoto. Kwa hiyo tunaposema wale chakula vizuri, vyakula vizuri, tunamaanisha wale mlo kamili. Tunaposema mlo kamili, ni lazima kuwepo na makundi ya vyakula matano ambayo ni lazima ale. Kwa mfano, katika mlo unatakiwa upate jamii ya nafaka. Naposema jamii ya nafaka, namaanisha mahindi, mtama, ulezi, uwele, ndizi, viazi vitamu, viazi mviringo. Katika hivi vyakula nilivyovitaja, kimoja tu unakitumia. Alafu unachukua na nyama. Inawezekana ukatumia tunasema protini. Protini inaweza ikawa ya mimea au ya wanyama. Sasa tunaposema ya mimea, tunamaanisha ni jamii ya maharage. Kwenye jamii ya maharage unaweza ukapata kunde, njegere, choroko na mbaazi. Lakini pia kwenye jamii ya nyama unaweza ukapata maziwa, nyama yenyewe ya ng'ombe au ya mbuzi, unaweza ukatumia samaki, unaweza ukatumia dagaa, unaweza ukatumia maini au unaweza ukatumia kuku. Unapoenda katika hili kundi nililosema la sasa hivi, unachukua kimojawapo. Unapoenda kwenye mboga za majani, kwanza kabisa kwenye mboga za majani hakikisha umepika kwa muda mfupi, rangi ya kijani isibadilike. Cha pili, ule mboga za kutosha. Wamama wengi wanachukua vijiko viwili vitatu ndio wanaweka, wanasema kwamba amekula mboga za majani. Hapana, kumbuka kwamba umetoa damu nyingi kipindi cha uzazi wako. Kwa hiyo kuna damu inatakiwa irudishwe, kuna virutubisho na madini yanatakiwa arudishe. Kwa hiyo unatakiwa ule mboga za majani. Unaposema mboga za majani, unaweza pia ukazikuta zingine zina rangi tofauti, lakini pia ni mboga za majani. Kwa mfano, kuna hoho unaweza kukuta nyekundu, kuna hoho unaweza ukazikuta za kijani, unaweza kukuta bilinganya, unaweza kukuta kabichi, au unaweza ukakuta mboga za rangi ya kijani zote tunazozifahamu, matembele, mboga za maboga, kunde, unachukua kimojawapo. Kwa hiyo hivi vyakula vitatu nilivyovisema ndio ni mlo kamili kuanzia asubuhi mpaka unapoenda kulala. Hakikisha kimojawapo umepata. Kila kimojawapo kutoka kwenye kundi haya matatu niliyosema. Lakini pia kuna matunda. Lazima hakikisha unapata matunda ya kutosha kuanzia matatu mpaka manne tofauti tofauti kwa siku moja. Kwa hiyo unaweza ukachukua pera, baadaye tena ukachukua chungwa, unaweza ukachukua baadaye tena tikiti maji kipande cha kutosha. Ukishindwa unaweza ukakutana na ukwaju au ubuyu ambao hauna rangi. Hiyo pia ni mojawapo ya ipo kwenye jamii ya matunda. Na mwisho kabisa, kumbuka maziwa ya mama yanahitaji yatoke kwa kimiminika. Kwa hiyo lazima upate maji ya kutosha kwa siku.
Na maji tunazungumzia maji ya moto au maji ya maji baridi au ni maji ya moto kwa mfano?
Tunaposema maji, kwanza kumbuka unatakiwa upate maji safi na salama. Tukisema safi na salama, ina maana kwamba yamehifadhiwa vizuri na amekuwa amewekewa dawa ili asiwe na wadudu yoyote. Ndio tunasema hivyo kwamba maji safi na salama. Kwa hiyo mama mjamzito hakikisha apate maji ya kutosha, kwa sababu anatoa maziwa. Kwa hiyo mtoto anaponyonya Kumbuka kwamba na yanahitaji maji ili maziwa yatoke ya kutosha. Kwa hiyo lazima apate maji ya kutosha anapokunywa.
Mtaalamu, hebu tuelekee katika vile visababishi ambavyo vinafanya mama asiweze kunyonyesha. Naam.
Asante mtangazaji. Na hapo ndio tatizo ambalo kubwa linasababisha hata hii 50% nyinginewe wamama wengi wasiweze kunyonyesha, wasiweze kuonyesha watoto kwa jinsi ambavyo sera yetu inaposema tunyonyeshe watoto miezi 6 bila kuwapa kitu chochote. Kisababishi kimojawapo ambacho tumekiona ni kwamba kina mama wengi hawapendi kunyonyesha kwa hii hali ya utandawazi. Wanaogopa kwamba hali yao ya maziwa itabadilika, yani maumbile kwa ujumla, watanenepa sana, wenyewe wanataka kuwa wembamba. Kwa hiyo unakuta maziwa hayatoki ya kutosha, kwa sababu mama anaponyonyesha anatakiwa ale chakula cha kutosha na asivuke mlo mitatu pamoja na milo mingine katikati, na ale kwa wingi vimiminika na hata vile vinavyosababisha mwili kupata joto. Nikiwa namaanisha kwamba kuna, kwa mfano ukitumia pilipili mwili unachangamka, ukitumia tangawizi mwili unachangamka. Sasa kwa mama ambaye ametoka kwenye jifungua, ili maziwa yaweze kutoka vizuri, akitumia ile pamoja na vitu vingine ambavyo nitavitaja baadaye, inasababisha maziwa yatoke kwa haraka na atoke mengi. Sasa unakuta ile hali wa mabinti wengi wakishajifungua hawahitaji kunyonyesha. Kwa hiyo ni moja ya sababu ya utandawazi, wanataka kuwa mamodo, hawataki kunenepa sana.
Mtaalamu, hizo pilipili ambazo unazungumzia ni pilipili gani hizo? Alafu tuende katika visababishi vingine.
Tunaposema pilipili tunamaanisha inaweza kawa ni tangawizi, inaweza kawa pilipili hata pilipili mbuzi, lakini imewekwa kwenye nini? Kwa mfano kwenye supu, anaweza kablendi nyama vizuri ili impate vizuri, anaweza katafuna, lakini kwenye supu mle akaweka viazi. Kwa hiyo anapokula na ile pilipili mwili unachangamka. Kwa hiyo pilipili zote zinazochangamsha mwili anaweza akatumia mama, ili mradi tu asitumie kwa wingi kiasi kwamba ikawa ni tatizo lingine. Pia zinasaidia kufanya kazi mapema, chakula kinafanya kazi vizuri unapotumia zile pilipili.
Na mtazamaji wa ITV, kutokana na muda na wakati inabidi tuhitimishe kipindi hiki ambapo leo hii tulikuwa tunazungumzia juu umuhimu wa mama kunyonyesha mtoto chini ya miezi 6. Tulikuwa na mtaalamu wa chakula na lishe kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Ulumbi Kiliba, ambapo tumezungumza mambo mengi sana umuhimu, lakini pia wiki ijayo tutakuwa tunaendelea visababishi vingine ambavyo vinamfanya mama kutokunyonyesha mtoto. Naitwa Constantine Meko Miambo, hadi wiki ijayo. Asante.
Umuhimu wa unyonyeshaji kwa watoto wa chini ya miezi 6 ni muhimu sana kwa sababu maziwa ya mama yana virutubisho vinavyoweza kumsaidia mtoto ukuaji mzuri wa akili na maendeleo yake kwa ujumla. Lakini pia maziwa ya mama yana virutubisho vinavyoweza saidia mtoto akue katika hali ya lishe ikiwa nzuri, ili asije akapata na udumavu wa akili na wa mwili. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 ni wiki ya unyonyeshaji katika dunia nzima, na hapa Tanzania pia tunaadhimisha. Kauli mbiu unyonyeshaji ni ufunguo wa maendeleo endelevu.
Ujumbe huu unaletwa kwenu kwa ushirikiano wa ITV Radio 1 na Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.